Bana, hapa tuko na Shetani pamoja na Mwarabu Mweusi.
Naam.
Bana, mmeitizama mechi ya leo. Hem, tuambieni maoni yenu kwa jinsi mlivyoutazama mchezo. Mchezo wa namna gani? Simba mnaiona ipo namna gani?
Ukisikia ubaya ubwela, ubaya ubwela ndio tumeanza leo. Unajua sisi hatukwenda kushangaa magorofa. Watu wengi walikuwa wanasema oh, wameenda Misri kule, wameenda kushangaa magorofa. Kujua siku kitu gani tumeenda kukifuata. Sisi tumeenda kupiga kazi. Kwa hiyo tumeenda kupiga kazi, tumerudi, ubaya ubwela umeonekana leo. Sisi sio wachezaji, sisi hatuna wachezaji wa miaka 50. Pale ukiangalia hamna mchezaji mwenye miaka 50 wala miaka 60. Ukimwangalia yule kocha na miaka 45 bado dogo tu yule. Kwa hiyo wachezaji wote wana umri mdogo, wanajituma. Alafu hamna kitu nilichokiona leo, yani kule kocha wa viungo toka nimezaliwa sijawahi kuona muda wote watu wanawapigisha tizi tu. Watu muda wote tu tizi. Kwa hiyo ndio inatakiwa ndio kama vile kwamba watu sisi tunahitaji mwaka huu turudi na kombe la klabu bingwa. Mama Samia Suluhu Hassan asitoke madarakani bila kuliona kombe la shirikisho. Tutakuja kulipokea pale airport, tunaenda nalo Msimbazi na atatuita Ikulu. Sisi hatuende kwamba sisi sio watu wa kupewa kwa ndege, sisi hatutaki ndege. Sisi hatupendi kula supu ya bure. Mimi kama mimi napenda naenda baa na kula supu yangu natoa hela yangu. Sipendi supu ya bure. Kwa hiyo sisi hapa tumejipanga, tuko imara kwa kila idara, kuanzia mashabiki, ukiangalia matawi yote tumeungana, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi wote tunawashukuru, tuko nao pamoja. Na ishara mwaka huu tunaanza na ngao ya hisani tarehe 8, tarehe 8 tunarudi, tutaichukua ngao ya hisani tunaweka ndani la nani ligi tutaweka sijui yote tutaweka ndani kwa ubaya ubwela umerudi tena. Unajua maana ubaya ubwela umerudi? Yaani unajua maana yake? Yaani kwa soki sukuma, soki Masai, hiyo ni Kizalamu. Kamuulize Mzalamu wote. Hata bibi yako ukienda kumuuliza eti bibi maana ubaya ubwela maana yake nini? Atakwambia kwamba ubaya umerudi tena.
Namuona Shetani anasikitika hapa. Wewe umeionaje mechi ya leo?
Yani kwa kikosi cha Simba siwezi kuongea uongo. Costa ajipange, Kagera ajipange, Azam azipange, lakini akifika kwa Yanga ukuta wa Yanga hawezi kutoboa. Yani hapo ndo kacha. Hata nifunga mimi hawezi kunifunga kwa kikosi alichokisajili. Hiyo ni never. Cha pili, ukuta wa Simba niliouona namba switch ngapi? Hiyo sio beki. Yaani hapa sasa kati pale napaona kidogo alhamdulillah. Lakini wakikutana mimi tarehe 8 nampasua goli 9 hapa kwa Mkapa.
Lakini umeiona safu ya ulinzi pale.
Ano, unajua sisi tumekuja kuangalia mpira sio kwa kufurahi.
Wewe kafanya usafi bwana.
Mimi nimekuja kuangalia Simba amesajili nini.
Kafanya usafi kwanza, kafanya usafi.
Kikosi cha Simba ni bado, yani Simba sasa hivi ndio imekuwa kama Kagera sasa. Na tunawabomoa.
Blaza, huu muda unatakiwa kafanya usafi kwanza, huyu anachelewa.
Ni kwa ngoja basi.
Huyu akafanya usafi.
Subiri basi.
Sio subiri siku yetu, wewe kafanya kwanza usafi.
Ngoja basi.
Hapana, wewe muda huu kwanza kapige usafi. Yaani kuhusu swala kuongelea Simba, leo ule namba 17 kavaa nani? Kuna mtu anaitwa Fernandez. Katikati jina lake ni Debora. Umesikia? Sasa hizi mnaweza mkafanya usafi mtani.
Bwana, mimi kitu ambacho nimekiona, kitu
Mkishamaliza kufanya usafi ndio mje kufanya interview. Lakini sasa ukianza kuiongelea Simba, njoo tarehe 8 ndio utajua Simba anakukanda ngapi.
ambacho
Mkandaji ni yule yule, mkandaji karudi.
Na Kibu.
Mkandaji karudi na karudi wewe.
Nzito. Kibu.
Kwani mlikuwa mtambulishe nani kesho?
Kibu.
Last time mlikuwa mtambulishe yuko wapi?
Sawa Kibu.
Ndio huyu karudi na katulia.
Kaka William Simba
Nani?
Naam.
niweke hadi tarehe 8 niweke hadi.
Wewe weka hadi.
Wewe mnaweka subiri.
Weka hadi. Weka hadi. Weka.
Ngoja.
Weka ahadi, weka ahadi.
Naomba mnyamaze.
Anaweka hadi. Weka hadi. Weka.
Nawaambie ni kweli.
Weka hadi. Weka hadi.
Subiri, nawekeni hadi mbele ya William Simba.
Weka hadi. Weka hadi. Weka hadi hapa.
Mbele ya Crown Media.
Weka hadi.
Naomba mnyamaze msikilize.
Weka hadi.
Nawaambieni ubaya ubwela, manake ubaya umerudi.
Kumbe unaujua. Kumbe unaujua baba twende.
Sasa naomba ubaya uanzie kwangu. Tarehe 8.
Ahadi hiyo.
Tarehe 8 kwa Simba ilivyo mbovu, Yanga ni nzuri.
Ahadi hiyo. Yes.
Mkinifunga hata goli hili, mchukue shoka.
Moja.
Wewe William, mchukue shoka
Naam.
Jamani mnasikia?
mbele ya mama yangu mzazi, mbele ya mke wangu. Unaona huu mguu? Mulika huu mguu.
Mguu tumeona.
Huu mguu hapa, mupige shoka mutoe kabisa na serikali isiingilie.
Wewe ahadi ya kwanza kuhusiana na
Ngoja.
Jamani.
godoro.
Hauna kikosi cha kunifunga.
Kwanza umetoa kuhusiana na godoro na
Utaomba msamaha, utaomba msamaha.
Na nikiomba msamaha mkinisamee na wadharau.
Ubaya.
Ubaya ubwela muanzie kwangu, kama tarehe 8 mtanifunga. Hii ndio timu ya GSM. Hii ndio timu ya engineer.
Tunaomba ukafanye usafi.
Shida ya huyu bwana,
Usafi kufanya usafi.
Usafi nafanya.
shida ya huyu shetani waga anavutaga bangi za kukaanga, ndio shida yake, waga anavutaga bangi. Yeye tangu hadi ambazo ameanza kuziahidi Hakuna hata moja ambayo ametekeleza.
Hiyo kweli.
Bwana, nikiongelea kwa upande wa kikosi, hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka wana Simba. Kwanza kocha ana miaka 41. Unajua kuna kipindi Chama alikuwa anaamkiwa na kocha. Kocha wetu ana miaka 41, mchezaji akaonekana ni mkubwa kuliko kocha. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka, watoto wadogo wadogo. Kocha ni muumini wa sharpness zaidi. Umeona kuwa na watoto wadogo wadogo kwenye timu, ndio timu unaona inakimbia, inafunguka. Hapa tarehe 8 moto tawaka kaka. Wasije na yale matokeo yao, wasije na zile zama ambazo walikuwa nafikiria Simba hii ya kuifunga goli 5. Simba imebadilika sana sana. Tena pia kocha amejaribu kuficha silaha zingine atazitumia tarehe 8. Tarehe 8 mtakuja kuona mpira mkubwa sana hapa. Mind game pia, hata mechi za unaona ambazo alikuwa anacheza huko za nani zilikuwa zionyeshi kwa sababu ya kuficha silaha. Tarehe 8 tutatumia silaha ya adui kumpiga adui mwingine. Hii Simba kaka, Simba imerejea. Naam.
Kwa unaiona Simba ikishinda hiyo siku ya tarehe 8?
Tunashinda vizuri kabisa kwa sababu tuko na watoto wadogo wadogo wanakimbia. Ina maana kabla ya kufanya kitu chochote unaona wachezaji wamefika. Kwa hiyo kabla Aziz Ki hajafanya maajabu, watoto wamefika. Unaona kabisa wako sharpness sana vijana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu tarehe 8 hapa kaka, tunaibuka kidedea. Kombe liko kwetu. Kwa hiyo wanatakiwa watufunge ili kusudi waweze kulitetea.
Mpira soseji mmeuona?
Na ndio mwanzo ambao tunaanza kufungua pazia la ligi. Mimi namshukuru sana Mohamed Dewji. Kuna muda nilikuwa mbali, nilikuwa natamani watu wa karibu wampokonye kadi. Bosi alikuwa anachanja. Akisikia mchezaji anachanja, anachanja kila muda. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani wana Simba tutaibuka kidedea kwenye mechi hiyo, na mwaka huu tunalitetea kombe letu kwa sababu imekuwa misimu zaidi ya mitatu ambao kombe letu tumelimisi mno.
Huu ndio mpira soseji.
Tumelimisi sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu tunatetea taji la msimu huu la niu. Na pia kombe la shirikisho ni mali ya Simba Sport Club.
Taarifa ameshapata.
Ni kombe letu, ni kombe letu. Naam, naam.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.